Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ameweza kuposti bwana ile video ambayo inamuonesha Bugatti au wanamuita Haji Manara akiwa anacheza na mwanadada Wema Sepetu ya huku Wema kati, ilikuwa ni shughuli ya Zamaradi Mketema, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Haji Manara, Sunday Manara. Wema Sepetu ya jana za Maladi. Ya.
Wema Sepetu bwana amevaa shanga fulani hivi amazing sana, alafu Bugatti anavunga kama azishiki, kumbe kuna kakidole gumba ambako kanakuwa kana picha mdogo mdogo.
Okay. Pendeza mtoto. Kanawaka na pekecha. Kanapita eh. Madada wengi ya kibongo bongo wanapenda sana kuvaa shanga. Naona Imani ndo aga na mzigo, anakuta siku anajiachia, ameziachia nje. Sema Gigi wewe mtoto vipi wewe? Eh? Wataalamu wa mambo haya ni hatari sana. Hatari mno haya mambo yanaongeza, wanaambia yanaongeza furaha kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo maana yake ukivaa wanaovaga shanga hizo naambiwa matumizi yake ni kuongeza ashki kwenye tendo la ndoa.
Nini?
Burudani. Kwa hiyo matumizi hayo sio kuvaa tu.
Mke wako unaonekana anavaa?
Siwezi mimi, siwezi hata siwezi nikaanza kuleta vitu vya ndani vileta nje mbele ya watu milioni bilioni 7 kwa sababu nasikia
Toboa siri za mke wako nje. Lakini Wema ameonesha.
si hawa si kazi yao, si wasanii hawa. Yaani msanii yeye kujiachia tu ni kawaida. Alafu by the way naye alikuwa anacheza akajikuta
Watu wanasema eti zile za Gigy Money za bukubuku.
walisemaga hivi kwamba maana anajichotea tu kwa Masai. Naomba hata 10 hapo. Anakuja anaanza kuvaa. Lakini zote ni issue ni shanga. Mtoto anajiachia.
Naonaga wale wadada ambao unakuta amepiga kapicha fulani hivi amegeukia mgongo. Alafu amevaa kasuruali. Alafu kale kasuruali kameshuka kidogo.
Shuka chini kidogo.
Alafu kashanga kanaonekana.
Anapo mwanaume lazima achangaye. Cheka mtoto, cheka mtoto.
Hii dunia imeshakuwaje?
Hiyo ni shehe, kuna picha hivyo ya Inoya kitu kama vile. Ameachia hivi amegeukia nyuma, halafu huku inaonekana zinaonekana. Sema, yani hapo unaweza kuwaza mengi. Hawa watatupeleka motoni hawa tusipokuwa makini. Watoto wa kike hawa sio watu wa kuwazoea sana hawa.
Mama, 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 mama. Mama, mama, Manara anakatikia kwa ndani. Manara anafinyiwa kwa ndani Aristote. Manara anachanganyikiwa huku Aristote. Manara anachanganyikiwa na Wema. Aristote, Aristote. Mama, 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 watu wana enjoy. Ah, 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 ah. Mbugati kama Mbugati. Ah, ah. Aristote, Aristote. Sauti.
Juma Lokole akaja akasema Bugatti kipenzi cha Watanzania.
Ana enjoy.
Enjoy.
Bugatti kama Bugatti.
Hapa yuko Bugatti na Queen of Yanga.
Na Wema Sepetu. Kwa maana yake hapo angekuwa bado Haji Manara yuko Simba, sidhani kama angepatana. Ingekuwa ni sasa sawa, lakini asili nakufahamu Haji Manara kakaangu, lakini siwezi nikacheza. Lakini si kwa sababu wote ni Yanga damu, wana Wema Sepetu kajiachia na Haji Manara akasema kwamba okay, ni muda wa kuenjoy.
Juma Lokole baada ya kusema hivyo, Diva the Boss akaja akasema huyu Aristote mzee wa kunogesha.
Ana mambo. Aristote ni la sana. Nani Aristote? Unatamani tu kuwa naye karibu, yani endelee kusifia. Unashangaa tu, huku ndo hatari jamani, huku ndo hatari. Watu wote wanageukia kwake. Jamani, watu wana enjoy. Kwa hiyo ukiwa na pesa, mimi nimeshaahidi nikija kupata pesa, Mungu akinisaidia zikinitembelea, labda atakuwa ameshakuwa tajiri, lakini kama atakuwa bado uchumi wake uko kama hivi ulivyo sasa hivi, nitamcheki na mimi mwambie, oh brother, njoo basi na mimi unipigie unisifie sifie. Lakini ukija kama ameshakuwa tajiri, ameshakuwa don, nitamwacha tu sababu nitamuingilia nikimwambia pesa.
Hata mimi mwanangu nipo. Ukitoboa ambie tu niwe cha wako.
Wewe unajua kusifia Aristote, yani mimi ndo namuelewa sana yule. Anajua kupamba, anajua kupambia watu. Ni kijana mdogo jamani.
Juma Lokole ajui.
Juma Lokole hamna huyo. Ana miaka 12 lakini pesa alizonazo ni hatari. Aristote na enjoy.
Kumbe karibia miaka 30.
Kwa miaka 30 50 huko anakusifia. Yuko vizuri sana Aristote, namuelewa mno.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, eti Haji Manara kashaloana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kiuno laini kweli kweli. Kwa sababu kwamba Aristote umeweza kuwa MC kwenye harusi, kwamba Aristote anaweza kuwa MC kwenye harusi yake mwenyewe.
Hahitaji MC.
Sasa kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba ukiona watu kwamba akiona watu atakuwa anatamani awasifie.
Kwa anashinda, wakiona watu wanacheza washangaa na shughuli yake mwenyewe anaanza kuwasifia. Naona Diamond ameshuka na chombo. Alafu ni shughuli ya kwake. Kawaida, kazi yake hiyo, anaipenda kazi yake.
Sasa kwamba na Yanga tunavyoshinda sasa, yani ndo kwanza kwetu ni raha tu.
Burudani. Si mechi tu hapo hivi Yanga washaanza kuona mchezo wameshashinda sana. Acheni bana, si mbwembwe, acheni. Na Simba wanawaona tu, wanawazoom kwa mbali.
Huyu sasa kwamba ila nyie jamani, kwani Manara hanaga mketi? Huyu hapa sasa kwamba kakimbiwa, kaja kasema usiniambie. Kaachwa zamani.
Nikaona kaacha kweli.
Ila Haji Manara labda.
Kaachwa huyu mwamba.
Sina hizo taarifa bwana.
Hata mimi kwa sijui kabisa, ndo najisikia kwamba kaachwa na mke wake. Mke wake si ndio ile ambayo walikutana mtandaoni?
Instagram.
Wakafungana na ndoa. Alafu katembea. Ndio hivyo mazao.
Kama umekimbia manake akufanya research eti?
Maanake alifanya tu ile chapu nini, mwanamke naye akapenda umaarufu aliokuwa nao, na mimi labda naenda kutoboa. Labda alichokikuta, yani alikuwa anategemea kuyakuta hakuyakuta. Kwa amekaa hivi ila sio amedumu kabisa, anaweza hivi mwaka jana ndo kafunga ndoa?
Mwaka jana mwaka mmoja.
Mwaka jana kwa mwaka mmoja ndoa afu anatembea zake. Da, ndio hivyo.
Sio mbaya.
Ni mbaya kwa sababu ndoa Mungu anatuagiza tufungapo ndoa na tudumu. Sasa ile kutokea umefunga ndoa afu tena mkaachana inakuwa sio ushikaji, sio nzuri, haipendezi.
Huyu mwingine sasa kwamba anafinyia kwa ndani. Aristote bwana anatia chumvi. Sasa kwamba huyu Aristote sasa jamani. Sasa kwamba ndo maana anaachika kila siku kucheza gani huko Haji Manara.
Ndio maana kila siku anaachika na anaachwa na wake zake. Anatamani na huyu akamwacha. Da, sio pole sana isiaje.
Sasa kwamba hakuna kama Bugatti. Sasa kwamba afadhali alivyojitoa. Anasema Simba anaga show hizo. Huyu hapa anasema kwamba mimi ndio nampenda sana mpaka naumwa. Kwa sababu kwamba njoo uone sasa. Kwa sababu kwamba sio kipenzi cha Watanzania, ni cha Yanga hicho.
Juma Lokole tengua kauli kwamba Bugatti kipenzi cha Tanzania, hapana. Tanzania wa yeye ni kipenzi cha wanayanga tu. Lakini hata Simba pia alikuwa anampenda. Sema tu sasa hivi ndio ameshaamua kujitoa.
Sasa kwamba Manara mfupi.
Sasa kwa Wema Sepetu, Sasa kwa Wema Sepetu nataka Manara awe mrefu. Wema Sepetu yule mtoto ni twiga kama twiga kweli. Kwa lazima awe mfupi kwake.
Sasa kwamba ndo mambo ninayoyapenda sasa mimi haya. Kwa sababu kwamba Watanzania wapi Watanzania wapi unawazungumzia wewe?
Juma Lokole.
Huyu mwingine sasa kwamba hatusemi tena Simba. Sasa kwamba alivyokenua hapo Wema anavumilia sana harufu ya kinywa chake cha Manara, maana watu wa Kariakoo kwa kula kachori na kababu. Anasema kwamba waga wa jambo na usikute kashamwaga kifusi. Watu ni wajinga hii dunia. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Tanzania wetu.